Yanatarakia ngisa jivundo ya jiva wamshika wamshikwe. Yanatarakia ngisa jivundo ya jiva wamshika wamshikwe. Yanatarakia ngisa jivundo ya jiva wamshika. Yanatarakia ngisa jivundo ya jiva wamshika wamshikwe.
Kwa nini umenileta duniani?
Tamara.
Be bibi.
Wadachi mbona uvelewe?
Amna bibi, niko sawa.
Wala niambile tuwe nacho.
Ni kweli bibi, inaniuma sana kusikia wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi?
Ndiyo bibi.
Hapana mjukuu wangu. Achana na maneno ya mtaani. Hayo maneno yatakuumiza akili zako. Ingekuwa mchawi, ingekuwa mimi nimeshakuua tangia zamani. Hebu kwanza achana na vyombo, nenda ndani kachukue ndoo ya maji, uende kisimani.
Sawa bibi. Bibi nilimwacha nyumbani, ameniambia nije kisimani. Sasa mbona namuona anatoka kisimani? Au ndo yale maneno ya watu wanaosema kuwa bibi yangu ni mchawi? Ngoja tuone mwisho wake itakuwaje.
Eti rafiki yangu Tamaa, naomba nikuulize, leo siku ya pili nakuona huna furaha kabisa, kulikoni rafiki yangu?
Ni kweli sina furaha, yaani hata sielewi na kwa kuwaje.
Kulikoni?
Yaani cha ajabu, bibi nimwacha nyumbani, nimeelekea kisimani, lakini cha ajabu namkuta bibi anarudi kisimani na ndoo ya maji.
Hayo ni mawazo yako tu.
Hivi unajua kama uchawi upo?
Naamini kama uchawi upo, lakini hapa kijijini petu hapana uchawi kabisa.
Sawa. Tunavyomaliza kula hapa mimi naondoka.
Kwenda?
Naelekea kule kwenye shughuli ya unyago. Au ulijua naenda wapi?
Ah, sawa, haina shida. Mimi nilijua unaenda kule kwa bwana wako yule mzee kule.
Hapo wewe nawe. Acha masiara yako. Yule mzee sasa hivi yule anaumwa, kasha paralyze, sasa mimi naenda kufanya nini?
Ila sasa usisahau ukirudi upite kule sokoni.
Ah, sawa.
Baya hapo dadangu. Rahisi kabisa. Za leo leo hizo dadangu. Hapo nyanya 500. Hapo mchicha 300. Tembele 300 hapo.
Ah, blaza, vipi?
Fresh niambie.
Kama kawaida.
Fresh vipi harakati?
Fresh. Oh, vipi dada? Amani kabisa. Uko poa? We dada. We dada mchawi sana. Mtoto mdogo unaendekeza uchawi.
Huyu mchawi, huyu dada mchawi.
Mchawi yule, kwa angalia sana biashara yako.
We kaka vipi? Mbona sikuelewi? Unalopoka lopoka namna hii. Eh? Sikiza kaka nikwambie. Mimi sio mchawi na wala sio mtoto mdogo kama unavyonizania. We kaka vipi?
Sio mchawi wewe?
Usialibane siku bwana, hebu nenda huko. Tena niheshimu.
Haujui mambo ya uchawi?
Koma kaka.
Haujui?
We vipi?
Blaza.
Sogea nikwambie. Ngoja nimwambie, sogea nikwambie. Blaza, angalia hiyo biashara.
Haina shida.
Unajua kila maisha yanapokuwa magumu unatakiwa uzidi kukaza.
Kweli.
Ukiregeza tu basi unaweza ukafeli.
Hilo kwa hilo nakubali. Kwa sababu ninavyosema nakubali kwenye maisha bwana, haya macho mawili huona tu kama kuona, lakini upeo sawa. Yaani naweza nikasema kwamba jicho la tatu ndo linafanya kazi kwenye maisha, sawa.
Ya kweli.
Kwa sababu yani jicho la tatu huwa ndo linachanganua baya na zuri, sawa, upeo wako. Kwa hiyo yani maana kwamba pale
Ah, inakuwaje?
Vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida vipi?
Kama kawaida harakati. Safi, karibu.
Naona biashara zinaendelea.
Karibu.
Sema nini? Fresh basi mimi niko hivi.
Haya.
Piga story.
Ah, fresh.
Sasa yeye anakuambia maisha, anakuambia biashara nzuri, wakati anaiona kabisa biashara inazorota. Asi uchawi wenyewe huu ndugu yangu.
Na mimi naamini huu ndio uchawi.
Ah. Eh. Kwa hiyo ndio hivyo yani kiufupi.
Naona kama mchawi tu, ndio maana mimi nimemwamsha.
Yaani yeye mwenyewe biashara anaiona, alafu anakuambia biashara nzuri, biashara nzuri wapi? Si uchawi wenyewe.
Sasa hizi shem.
Safi, vipi shem?
Safi kweli.
Safi.
Amani.
Sasa hizi mume wangu.
Safi, mambo.
Poa kweli.
Vipi ndio umetoka sasa hivi?
Eh, ndo narudi.
Ah, mbona umechelewa?
Hamna, kawaida tu, kama imechelewa nini?
Ah. Sawa, haina shida.
Ehe, kuna maagizo gani ya nyumbani?
Leo hamna maagizo.
Hamna.
Ila mke wangu wewe cha kufanya hapa, wewe pika tu ugali na yule ng'onda alobakia mchome basi.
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 Basi. Vipi ndio naenda huko kwa kile kizee chako kile kifupi kama betri ya saa?
Naenda na wewe si utaenda kule?
Eh. Ah.
Unajua nini kaka? Kwanza cha kwanza una roho mbaya.
Kwani
Yaani hata biringanya.
hamna. Unajua kuna wakati natakiwa ni ule vyakula tu vya kawaida.
Basi haina shida. Ila maisha ambayo nyinyi mnaishi, unajua mimi nayapenda. Kwa sababu mfumo ambao mmeutumia hapa, sawa? Kwa kusema sijui nenda unaenda kule kwa kizee chako kile kifupi kile, sawa? Alafu naye anakujibu wewe sijui unaenda sijui kwa wala yako, sawa? Yale maneno sasa kwa mke wangu mimi yani. Hapa kaliki yani ili kanzu ili tafalani nakwambia.
Ah, unajua kwa sababu gani eh? Sikia. Ili uishi kwa amani na upendo na mkeo, unatakiwa kwanza umwamini na yeye akuamini pia. Sijui umenielewa?
Ndio.
Ehe. Alafu wewe uridhike na yeye na yeye aridhike na wewe. Unafanyeje ili aridhike na wewe? Sawa? Na wewe afanyeje ili aridhike na wewe? Ukweli, busara, hekima na pia utani mdogo mdogo unasaidia katika hili.
I say. Huo mfumo kwanza na mimi kwanza wewe inabidi niuige, maana nimeupenda kiukweli yani.
Ndio hivyo, ukitaka hudumu katika ndoa yako basi ndio hivyo.
Basi haina shida kaka, ngoja kwanza sasa hivi tuendelee na shughuli zetu.
Mshiba.
Shashiba.
Kuna ugali gani hapa umeshaupiga wote, dongo lishaisha, ndo unajifanya kuna.
Mimi nimekuachia wewe ule. Wewe usitaka ugali na ng'onda. Ndio huyo tena kula.
Kuja si ndo nataka. Ndio maana mimi sikuchoka hata kidogo, mke wangu.
Ungekuja nichoko, ungekuwa unaenda kwa yule mtu wako kule. Mtu mfupi hivi.
Nini bwana, si afadhali mimi yule wangu mimi anaonekana kuliko hata yule kibabu chako kile kibabu kifupi kama betri ya saa.
Ndugu yangu, yaani jinsi mnavyopendana, yaani kama ndoa imepita juzi.
Ndugu yangu.
Karibu shemeji.
Haya, asante. Haya.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Nishakaribia ndugu yangu. Vipi hali yako?
Safi, inakuwaje?
Safi, amani.
Karibu shemeji.
Haya, vipi lakini huko shemu? Kwema harakati. Nini? Nipe siri ya mafanikio kwanza, maana sio kwa maisha haya ambayo nyinyi mmejichagulia kuishi. Nimeyapenda kwa kweli.
Ah, unajua nini ndugu yangu? Mimi na mke wangu kwanza tumeoana kimila. Sawa? Ehe.
Lakini pia mke wangu mimi nimemuoa akiwa mdogo sana. Yaani sana, yani yuko hivi afu alikuwa anafuta makamasi hivi.
Kaniona miaka 13.
Miaka 13 nimemuoa. Miaka 13 yani ni kwamba alikuwa anatoka ndani anaenda kucheza nje na watoto wenzake. Mimi naenda mishemishe, nikirudi namkuta anacheza cheza. Kichafu. Namchukua, namkogesha, napika chakula, anakula, analala.
Subiri kwanza, kuna kitu hapo nimekipata. Umesema kwamba umemuoa mwanamke huyo akiwa na umri wa miaka 13.
Ndio.
13. Ina maana kwanza, yani hebu fikiria kwanza, kwa sababu yani sasa hivi mmezoeana.
Kikubwa ni kwamba mimi nilivyomuoa mke wangu, kwanza nilibeba jukumu la baba. Nilikuwa kama baba katika familia na katika nyumba pia. Kwa hiyo nikawa namlea, yani nasema kwamba huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo mahitaji yote ya kitoto basi alikuwa akiyapata. Hata wewe pia unaweza, na wewe unapooa mfanye mkeo kama mtoto wako. Mimi naamini upendo daima utakuwa unajengeka kila siku.
Shida nazozipata, si umeona hiyo? Sasa nilivyokukuta wewe hapa, yani unachano ile. Hapo sasa mimi vimeshonana shonana yani. Ila sio mbaya. Mimi nimepitia hapa kuwasalimia wewe na shemeji yangu, nimepitia hapa niwasalimie, lakini picha niliyoiona kiukweli nimefurahishwa na nishapata elimu. Kwa hiyo leo sasa hivi mimi naenda sokoni. Kwa kweli si maintenance, si ndivyo? Weekend. Basi mimi ngoja kwanza niwahi.
Sawa, haina noma, nashukuru.
Na sisi tupo.
Naona leo unapumzika weekend leo. Uongo?
Ala, jipe mwenyewe. Nini? Eh? Wa nini? Eh? Nini tatizo sasa? Inuka basi nikupeleke hospitali.
Shida ya kuoa mwanamke ni mengi alafu
Hongera sana kakaangu. Mkeo anaonekana na ujauzito. Kikubwa cha kuzingatia ni kumpatia vyakula bora, kumaanisha chakula bora kama mchicha, mayai, samaki wale dagaa pia msikose. Lakini kitu kizuri zaidi au kitu bora zaidi kinachohitajika, awe anafanya fanya mazoezi kidogo kwa niaba ya kutengeneza afya yake. Alafu pia msimpe zile kazi, asifanye zile kazi ngumu sana, kwa sababu kipindi alichokuwa nacho sasa hivi ni kigumu kidogo. Kwa hiyo inatakiwa awe mtu wa kuangaliwa sana, na hili jukumu ni la kwako wewe kama baba.
Sawa dokta, kwanza nashukuru sana kwa ushirikiano na pia nashukuru kwa kumsaidia mke wangu, maana nilivurugwa sana, lakini sasa nahisi nimepata uhuru wa nafsi, na nashukuru pia kwa hizi taarifa ambazo umenipa, taarifa ambazo zimenipa faraja kubwa sana kwa katika moyo wangu, na nitafuata hivyo vyote ambavyo ulivyoviagiza. Nitakuwa makini sana kumwangalia mke wangu kwa namna moja ama nyingine, ili mradi aweze kukaa katika afya njema na kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Nashukuru sana.
Na mimi nakupa hongera sana kwa sababu umefanya jambo la busara na lenye maendeleo kwa taifa. Pia msisahau ile tarehe ambayo mmepangiwa kuja kufanya check up kwa huyu mama ili kuangalia afya yake zaidi, na pia awe anahudhuria kliniki mara kwa mara.
Sawa, haina shida. Vipi, tunaweza kuruhusiwa kwenda nyumbani kupumzika au?
Yeah.
Sikia kukuluka kala. Ujue usiku ushafika. Sikia kukuluka kala. Ujue usiku ushafika. Sikia Ujue usiku ushafika. Sikia kukuluka kala. Ujue usiku ushafika.
Naona leo kuna wanachama wapya.
Ndiyo mkuu.
Naona leo kuna wanachama wapya.
Ndiyo mkuu.
Sasa sheria za chama zinasema kila mlacha mwenzie
na chake uliwa.
Kila mlacha mwenzie
na chake uliwa.
Sheria za chama zinasema kila mlacha mwenzie
na chake uliwa.
Yule yule
Kamlete yule kamlete ne chama kamlete yule kamlete kwenye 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 chama.
Unipilikana chinikufundishije?
Ndiyo bibi, nimekusikia. Lakini nahisi kama nina moyo wa huruma sana.
Moyo wa huruma?
Ndiyo bibi.
Ukiwa na huruma hautaweza kufanya kazi. Hebu nenda, ila usichelewe, maana nina mafunzo mapya nataka nikufundishe.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Poa, kwani jana ulienda wapi?
Jana mimi hapa na mazingira yao.
Sisi tumekuja hapa mchana tujakukuta.
Hebu naomba. Inawezekana ndio ulivyokuja mchana ndio hivyo mimi niliweka. Aomo tu hakuna kwingine.
Sisi tumefika hapa ujua hatujakukuta.
Yaani mimi nilivyoondoka hapa ndio nimeelekea tu mazingira ya home fresh.
Sasa demu wako ndo alifika yani.
Oh, naomba hiyo
Nini?
hiyo nini pima tu hiyo.
Kwa hiyo ndo akakuhitaji ukutane naye.
Yule mtoto mimi ninampenda mwanangu. Wewe acha tu.
Naomba nyundo.
Yaani hadi napatwa na kigugumizi mwanangu. Nikimuona.
Kwa hiyo ulimfuata?
Labda nikuulize nini, kwa hiyo alisemaje?
Ishu wewe ukutane naye, upige naye story. Sasa sijajua alikuwa na lengo gani kwake. Ila wewe si mtu wako yule. Unaona
Nenge.
mwanangu, fundi kila kitu naagiza.
Hii ndo kazi yake aliyoijia hapa.
Alo mwanangu, fundi anazingua kinoma mwanangu.
Lakini sasa amekuja,
Wewe wasikilize, wewe kama umekuja kujifunza kazi njoo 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 ufanye kazi.
lakini si marafiki zake tumemtembelea.
Ehe, fundi mtata, naona upo katika kutafuta riziki kwa kila siku itwayo leo.
Vipi? Bwana karibu.
Safi. Sasa hizi again.
Safi kabisa.
Oya, sasa hivi jamani.
Fresh kama kaa.
Safi kwema.
Fresh harakati.
Poa. Fundi.
Dakika moja. Alo fundi leo inamuuma, mwangalia mwanafunzi anatoka mara moja tu mwanangu majanga.
Sikia dogo, nimekupeleka pale kwa sababu ya kupata ufundi peke yake, si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini pia epuka sana na mambo ya kijinga kijinga pale kijiweni, kwa sababu wanakuja watu tofauti tofauti. Alafu kingine, huu mji umeshachafuka sasa hivi. Huu mji una mambo ya ajabu ajabu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Hivyo basi leo baada ya kutoka pale kazini, moja kwa moja njoo nyumbani, usipitie sehemu yoyote, usipitie sehemu yoyote mdogo wangu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi ndo nafahamu ndio huu mji na ujua vizuri. Baadaye.
Katika hichi kijiji nimeona hakuna kumpa hazima hii. Mizimu imeona bora nikupe wewe, ila siwezi nikakupa kwa sasa hivi. Njoo kesho nikukabidhi hii hazima.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hiyo azima haina masharti magumu?
Haina masharti magumu. Kwa kadiri utakavyokuwa unakaa nacho utakuwa unazoea.
Sawa, nimekuelewa.
Kwani shoga yangu jana ilikuwaje? Mkuu anaimba nyimbo mzuri, si wazako tunaitikia vizuri, wewe unaitikia vyovyote unavyojua. Kwani ilikuwaje?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana, yaani hata sijui nafanyaje.
Umesema?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana, nilichoka sana, yaani hata sijui nafanyaje.
Sasa nikwambie kitu.
Mkuu, mimi nimekuja na matatizo. Kila siku nyumbani ninavyotaka kuondoka, mume wangu anastukia. Sasa sijui nafanyaje kwa hili.
Sasa subiri nikueleweshe. Unapotaka kuondoka hapa kuelekea nyumbani kwako, kuna kitu nataka nikupe uende huko kakifanye, ili mumeo asije akakustukia. Umeelewa?
Nimekuelewa mkuu.
Umeelewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Vipi, kulikoni leo mpaka saa hizi hujaenda kugombana na mbao yako?
Mke wangu hapa nimechoka, nipo nyongo nyongo, yaani hata sijielewi kwa kweli. Vipi, umeandaa nini? Mbona mpaka sasa hivi?
Ah, mimi kwa hata bado sijaandaa chochote.
Sawa, nimechoka kweli kweli. Una hajaenda shule mpaka sasa hivi?
Kaondoka tayari, kashaenda.
Ah, sawa. Ngoja.
Ila pole.
Shapoa mke wangu.
Nakujua vizuri sana tena, na ukiwa na tatizo najua pia. Hebu niambie, kitu gani ambacho kinakufanya wewe utoke machozi na kulia kiasi hicho? Maana toka nije na kuona tu leo hauko sawa kabisa. Una tatizo gani? Eti, hebu niambie, una tatizo gani? Hebu niambie tatizo ambalo wewe linakusumbua, kwa sababu mimi na wewe tumeshazoea tunagawana maumivu.
No.
Hebu nipunguzie hayo maumivu na mimi, kwa sababu najua umeniweka katika giza sasa hivi, na wewe ndo ambaye wakunitoa katika giza.
Dokta.
Dokta amefanyaje?
Dokta kaniambia ujauzito umekaa nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ni hatari kwa afya yangu na mtoto pia.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakufanya wewe ulie. Futa machozi kwanza. Sawa. Unajua hilo ni tatizo la kawaida sana. Wanawake wengi huwakuta hilo tatizo, lakini wanajifungua vizuri tu na wanadumu na watoto wao. Kwa hiyo bado halijakuwa tatizo kubwa la kufanya wewe ulie, ujisikie hauna amani katika maisha yako. Umenielewa vizuri? Yaani kikubwa ni kufuata masharti ambayo anakupangia dokta. Ukifuata masharti ambayo anakupangia dokta, basi kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali. Sijui umenielewa? Kwa hiyo haina haja wewe ya kulia, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa vizuri?
Jambo binti.
Sijambo. Shikamoo.
Salama. Salama. Kuna mambo nataka tuyajenge kidogo
Wewe ongea na mimi?
hivyo.
Haya, nakusikiza.
Sasa nimezunguka hapa kijijini sijamuona msichana mzuri kama wewe. Sasa nataka nikufanye uishi kwa ufahari hapa kijijini.
We babu, hauna taya?
Ya nini tena?
Haya, endelee.
Unajua ng'ombe azeeki maini, ng'ombe azeeki maini.
Kwa hiyo wazee wenzio hujawaona kijijini mpaka unitafutie mimi? Au shida yako niweke eda mtoto wa watu.
Nataka nikufanye mtu maarufu hapa kijijini.
Ukawafanya hao watu waarufu hapo kijijini sio mimi. Wewe babu mpuuzi kitu gani? Babu samani bwana, usinifanye mimi. Yaani wewe babu, yaani umetafuta wazee wenzio hapa kijijini kote hujaona, huja kuniona mimi tu.
Ndio hivyo
Wewe babu mpuuzi eh? Ha.
Oh, Kasusa. Karibu bwana.
Ambie Kasusa.
Ndiye master. Cheza. Cheza babu.
We umri umeenda. Visichana visichana vitu tuachie sisi. Watakuua bure. Shauri yako.
babu, ng'ombe azeeki maini.
Lakini kweli Mr. Kasusa, huyo umri sasa hivi ushaenda, sio kukaa unafuatilia fuatilia vitoto vidogo kama vile. Huoni kama unajidhalilisha mbele za watu? Vile visichana wadogo tuachie sisi wadogo wenzao. Damu tanga zinacheza. Au mnasemaje Masela?
Hivyo hivyo afu leo.
Sasa
Bwana ongea nini fala wewe? Shauri yako. Na wewe subiri tu, siku hizi hizi mimi nakutafuna. Tena mshani uze.
hauna chochote wewe boya, huwezi ukanitisha kwa lolote.
Nakupa siku 8 tu. Na ukifa mimi nakutafuna kweli bwege. Inga wewe.
Tuendelee na mchezo. Hana chochote.
Kaka samani.
Bila samahani.
Za saizi.
Salama za kwako.
Ah, samani kakangu, nilikuwa nauliza kwanza Kasusa ni wapi?
Kwanza Kasusa.
Eh.
Unaiona hii barabara hii?
Hii hapa.
Hii hapa.
Eh.
Unanyoka nayo moja kwa moja mpaka katika ile nyumba ile pale, unakunja kulia.
Eh. Ndio.
Ukishaenda pale mbele kuna nyumba nyingine ndogo ile pale, unaiona ile pale. Pale ulizia. Sio mbali sana na hapa.
Haya, asante.
Haya.
Nashukuru kakangu.
Haya na shida.
Haya.
Haya. Wewe binti, kulikoni kuja saizi nyumbani kwako?
Sawa baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Haya, kimekuleta nini?
Babu, naomba tu nisamehe yale yote yaliyopita niliyokufanyia yote.
Karibu. Karibu. Nikusaidie nini tena?
Ndo nimekuja babu.
Kuja kufanyaje?
Ndo nimekuja babu.
Wewe. Mimi naogopa kukuweka eda mtoto wa watu.
Hamna babu. Naomba unisamehe. Babu, naomba unisamehe.
Haya basi inuka usikae chini, kuna watu watakuona bwana.
Jana mwenzenu nimepigwa jana. Unajua nimepigwa jana? Yaani nimepigwa, yule bibi ni mbaya. Ila nini mnachokosea kunitanguliza mimi? Kila siku mimi kazi yangu kupigwa. Unajua nimepigwa jana? Nakirika sana nafsi yangu.
Si hatupasi kukusaidia. Kina bibi ndio alivyopanga.
Kwani hao mabibi zako hao mpaka wanitangulize mimi? Mbona sehemu za kazi nyinyi ni wa kwanza? Kwa nini waniite mimi waniweke mbele? Kisa nini?
Umeshachaguliwa.
Kuchagua au bado mamangu mimi mchawi? Ndio maana nimechaguliwa hivyo. Kwamba kila kitu mnitangulize mimi. Nitawakomesha.
Hakisi kazi umechagua wewe mwenyewe.
Ambi lelo yanondo mambo gani muyatendile yani? Kama yo vimedi muni mwadila, unga muni mwadila, mpaka daftari ja mwanangu munijichana chana na muna. Kama yo vishule ndo nahona hona kintindo gani? Hambi lelo chininyambile ni mwepo, munaikala, munashinda na ndala mpaka basi. Maana kwa ujinga wenu mutendile. Na wepo chani? Chinikwambidile chaoni chitekeleza. Hambi chinikwambila wena kolole nyumba kazi vatende babako. Munaishinda na ndala mpaka maisha yenu muyajue lelo. Na wepo mbona uvelo mwadashi mbona makono vikite matama.
Bibi, mnapokuwa kwenye kazi yenu ndio mnavyokuwa.
Tuvanga dachi.
Kilichonikuta kwa mandogo Mariamu siwezi nikakitambua bibi.
Chikukojije chani?
Tumepigwa makofi bibi.
Kwake Mariamu ko?
Ndiyo.
Bahi Mariamu ni kwambila yo. Abena mikoba ino mivili. Mkoba ke mama wa uhyavi. Mkoba ke baba wa mahyoka. Hambi papandisha mahyoka po. Kazi munayo. Mpaka mwepo munachapwa munatenda daji ila hambi mkoba uhyavi. Tukawa muhyavi. Wepoleka tu. Hapo ndo tunadeka deka po ni kwamba tuna vinangoma yetu po ni kwambila kintindo. Upo haya na ushenzi wako.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Dada, yani kuna vitu ambavyo sivielewi na kwa kuwaje.
Kama nini labda?
Yaani dada, kinachonishangaza nimeenda sokoni nanunua mchicha. Lakini cha kushangaza nakuta yani kwenye lile kapu muna vitu ambavyo sivielewi inakuwaje.
Kama nini kwa mfano?
Yaani nimekuta vile vitunguli vile.
Vitunguli? Havipo. Havipo kabisa. Alafu kuwa na amani ya moyo.
Dada, sio hicho tu. Bibi nimemwacha nyumbani, naelekea kisimani. Lakini cha ajabu nakutana na bibi anatoka kisimani anaelekea nyumbani. Yaani nashindwa yani.
Tamara, sikiliza nikwambie. Hayo muda mwingine yanakuwa mawazo tu. Ila ukivifikiria sana, ni ukiweka moyoni kwamba hivyo vitu vipo, vinaweza vikakuandama, lakini mimi ninavyojua hakuna vitu kama hivyo kabisa. Kuwa na amani ya moyo. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Poa blaza, mbona uko hivyo bro?
Nimekutwa na msiba ndugu yangu.
Nani tena?
Yule ndugu yangu ambaye ni Lex kazi pale na amefariki.
Rafiki yetu Kinenge. Pole sana.
Yeah.
Pole sana rafiki yangu.
Shapoa.
Kwa hiyo kuna utaratibu gani?
Utaratibu uliopo ni mazishi kesho saa 4.
Ah. Basi fresh, tutakuja kwa asili, tutakuja kushughulika wote basi mwanangu.
Sawa, haina shida.
Poa poa.
Unajua ya maisha ambayo tunaishi ndugu yangu, wakati mwingine tunaishi kama wanyama tu. Maana unajua unapokuwa na tatizo alafu ulijui ufafanuzi wake ni sawa sana mnyama tu. Kama mimi sasa hivi naumia sana kichwa, maana huko nyumbani kwangu hakujatulia kabisa. Kila wakati shemeji yako analia tu, analia tu, nafanya kazi ya kumbembeleza mpaka wakati mwingine nachoka.
Labda nini tatizo brother?
Tatizo ujauzito umekaa nje ya mfuko wa uzazi. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo yeye analilia.
Umefikia wapi na una maamuzi gani kaka?
Hii hali imeanza baada ya yeye kuwa anahudhuria kliniki mara kwa mara na alivyofanya vipimo vyote, lakini mpaka sasa mimi sijajua nifanye nini. Yaani sijui kabisa yani. Kikubwa ninachokiona sasa hivi bora tu nimwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anaweza kaamua hilo.
Sawa. Kikubwa ni kumwomba Mungu. Mungu ndo mwenye kuwezesha kwa kila jambo. Hii ni mitihani ya kawaida tu. Kama mmefikia hapo basi sawa.
Na wewe vipi tatizo lako?
Mimi kaka nashukuru. Pamoja hivyo hivyo tunavutana vutana, Mungu ndo ataliweka sawa tu, kwa sababu mazingira ya sasa hivi jinsi gani tunavyoishi, kwa kikubwa mimi nashukuru Mungu.
Sawa, lakini unajua sisi wanaume na wanaume sisi tumepewa koo, tumepewa nguvu. Hawa wanawake tunatakiwa tuishi nao kwa akili sana. Maana mwanamke ukivunjika moyo wewe mwanaume tu, hata na yeye pia anavunjika moyo. Kwa tunatakiwa tuwe tuna moyo, tuwe tunawahendo vizuri, tuwabembeleze, tuwaeke sawa tu. Kwa sababu matatizo kaombewa binadamu najua. Kwa hiyo hizi tuchukulie kama changamoto tu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi acha nikuache kwa sababu nataka niende tena sokoni kule, aende nikafungue genge.
Kwa hiyo umemwacha nani shemeji ndio?
Unajua Nimwacha peke yake, nimwache na nani tena? Yuko peke yake tu.
Sawa, kama nitapata muda nitamtembelea shemeji kuja kumuona.
Haina shida.
Ah, sawa.
Idara kalaka kwa bwana. Kwani hapi mpaka nyumbani kula kwa kidogo kidogo. Mipande kupikia chakula chino ule kwa haraka haraka. Mpane vya kuka ni mbona tena kazi yangu. Mbona unielewi kwa sababu gani? Buhula bwana buhula kwa maana mpane vya kuka vangu nkunilinda kuya. Kwani mbona hunielewi chinilongela unanilole. Mpane kwa vya ule bana mpane vya niuke. Ubenkunichewesha kaji yangu kwe. Unielewa? Aya buhula kwa haraka mpane vya niumie ya ne vya kuka. Unanilole kwa haraka haraka. Toka hapa nikuikalia wepo nikulolela wepo kwa sababu gani? Unimalila au bado?
Haya, ila kwa haraka. Unanichelewesha ujue. Baya kwa manikala banilinda mipa pano. Kikosa chitimi mpaka nifike mipa. Haya go.
Oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, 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 yeah. Kwenye nyumba ya mizimu odi mama odi, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu.
Mimi ndo mganga Pakacha. Mimi ndo mganga Pakacha. Unachokiwazia kila siku kiko sahihi.
Na uthibitisho zaidi. Mimi ndo mganga Pakacha. Mimi ndo mganga Pakacha.
Unaweza kwenda.
Sawa, nikuelewa.
Mvivu luno jamani. Yaani kumbala.
Alisema hata mama mchawi ana huruma, akija kukujaribu mpe kisu ya chuma aende.
Kuyambila nao. Ukome kunifuatilia maisha yangu. Afu na ukome kufuatilia familia yangu. Yaani hapo ni mwana mdogo sana kwangu mipa. Uniona eh? Tena ukome kabisa kufuata fuata maisha yangu.
Alisema hata mama mchawi ana huruma, akija kukujaribu mpe kisu ya chuma aende.
Dokta, nina shida.
Ndio.
Naomba unisaidie kutoa mimba.
Unakuja kunijaribu?
Hapana dokta, niko serious.
Hivi unajua kuwa kutoa ujauzito ni kosa la jinai?
Ninalitambua hilo dokta, lakini nina shida, naomba unisaidie.
Kutoa ujauzito ni kosa la mauaji. Kwa sababu unapotoa ujauzito maana yake unamuua rais, unaweza ukamuua pia daktari kama mimi, pia unaweza ukamuua waziri, walimu, wafanyakazi wengine pia. Sasa I make sense. Unasema utoe ujauzito? Hapana.
Ni kweli nakosea, lakini dokta, naomba tu nisaidie, nina shida.
Kwa hiyo nikusaidiaje saidiaje hapo labda?
Usijali dokta, nitakusaidia.
Iwe siri yako.
Usijali, kwa vile nimetaka mwenyewe basi haina shida.
Maana mimi nitakuja kufungwa ili nikosa na usirudie tena.
Siwezi nikarudia tena dokta. Asante.
Sikia kukuluka kala. Ujue siku ishafika. Sikia kukuluka kala. Ujue siku ishafika. Kwena ku. Ujue siku ishafika. Sikia kukuluka kala. Ujue siku ishafika. Kwena kukuluka kala. Ujue siku ishafika.
Pano tuve nkuvina tunkumbuka mkuu wetu, maana mkuu wetu avina zalula kidogo kukaya kwake. Kwa maana hiyo pano tuonjoi kwa furaha nzuri kabisa. Yule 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 chama yule chama kamlete kuja kamlete chama yule chama.
Kamlete. Kamlete. Kamlete yule. Kamlete yule. Kamlete kamlete.
Oya bro. Kwa unanisikia au makena na mimi nazabuila peke yangu afu leo umekaa kinyonge na kuona.
Nakuelewa, lakini akili yangu haiko sawa, yani iko mbali kweli.
Asa iko aje?
Yaani kifo cha Kinenge kinanipa utata sana.
Yaani swala la kuonekana kwamba Kinenge amekufa eti kisa uchawi, hilo swala sawa, umenielewa vizuri? Ila sema tu Mwenyezi Mungu ameamua kumpenda zaidi Kinenge, umenielewa vizuri? Kwa hiyo vitu vingine inabidi tu ujiongeze kwa sababu wewe mwenyewe mkubwa, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo kikubwa tuchukue vifaa ndani, tuenze tu maskani, tukaangalie maisha kwamba baadaye tunaishije, umenielewa vizuri?
Sawa, lakini kama namuona hivi.
Achana nayo hayo mambo mwanangu.
Wadogo, maisha hapa sasa hivi yashaharibika.
Ya bro.
Tumepoteza ndugu zetu, marafiki zetu. Hii hali sasa hivi sio mzuri, yaani uchawi umetapakaa, inabidi tufanye mpango tuondoke.
Blaza, mimi nilikuwa nasubiria hiyo kauli ya Kunguru. Mimi siondoki kwenda kokote kuleti kisa na kimbia uchawi hapa kijijini, umenielewa vizuri?
Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nakupa hii issue ukae unatambua, umeelewa? Mimi kila kitu shaweka kwenye begi hapa, umeelewa? Na sasa hivi mimi nishajipanga kila kitu, kwa sababu wewe ukiangalia hapa uchawi sasa hivi yani umekuwa umeshamili, alafu ndugu zetu wengi tushawapoteza,
Blaza, sikiliza nikwambie. Yaani mimi hapa kijijini kwetu siondoke kwenda sehemu yoyote, umenielewa vizuri? Wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka, mimi nabaki hapa hapa, sawa?
lakini uko sawa sawa. Sasa sikiliza, mimi sio kama nakushauri, umeelewa? Kwa sababu mimi nishajipanga tayari, na hapa issue mimi niko fresh, mimi nachukua hii begi naondoka. We kama unataka kubaki baki, umeelewa? Ila mimi sikai tena hapa.
Hivi blaza, tukishaondoka hapa kwenda mjini tunafikia wapi?
Ha. Sasa ndo vitu gani? Swala kufikia wapi hilo achana nalo. Usiwe kama makabila mengine ambayo wanaogopa kutembea. Yaani kuonekana kwamba mtu yete anaondoka alafu anajiuliza nitafikia wapi? Utafikia wapi we mtoto wa kiume? Umeelewa? We ondoka, mambo mengine yatafuata ukishafika mjini. Umenielewa?
Fresh brother, mimi nimeshakuelewa. Kama vipi tuondoke?
Twenzetu.
Saizi.
Sina muda na wewe.
Sawa, karibu.
Hitaki kabisa. Uwezekane mpa wapo niambie mpa ni nyavi kwa sababu gani?
Kwa lipi sasa?
Ni unatengea mweke juzi, mweke jana, hadi kufikia na mwaka. Inapokuona kukaya kwangu na jao, uve na sababu gani?
Ni maamuzi tu. Unajua kila mmoja ana maamuzi yake. Alafu ukiona mpaka mimi sijaja kule, basi sijaona umuhimu wa kuja. Lakini kama kutakuwa na tatizo na kuna umuhimu wa kuja, basi nitakuja tu. Wala usijali. Shida yako mimi si nije huko, nitakuja tu.
Ah. Basi dawa yako ikuchemuka ive pajiko.
Dawa yangu. Sawa.
Oh, mwenu.
Hivi umekunywa chai kweli wewe? Sasa kwa taarifa yako, hiyo dawa ambayo unaichemsha utainywa wewe mwenyewe. Piga sana kelele. Kwa nini siji nyumbani kwako? Lakini leo nimekuja. Lakini nimekuja kwa jambo hili moja tu. Namtaka mke wangu kutoka kwako akiwa mzima na salama, bila ugomvi wowote. Namtaka mke wangu.
Yaani unaamini kuva njao ni ndo nipite mipa nyumba? Yaani chini kuyambia dao. Ipendo nifuatilia maisha yangu. Kama njawa nikutoroka, pita unembela tu sehemu nyingine, sio kwa kuno.
Yaani unajua wewe usinifanye mimi mjinga. Yaani najua kila kitu. Sijui umenielewa vizuri. Mimi najua kila kitu. Sasa ili mimi na wewe tusije tukakorofishana, na usinichukulie mimi mtoto. Mimi sio mtu mzuri kama hivyo unavyofikiria wewe. Mimi ni mtu mbaya sana. Tena mbele ya mke wangu unaweza ukaja ukafa mchana mchana na watu wote wanakuona. Naomba mrudishe mke wangu kwa usalama na amani.
Yaani wewe ndio unajifanya ujanja kihungula. Hapi kama wewe ni mjanja, basi hili hikutu lako linipo lazima unalipia tu.
Mimi wewe, mimi kwa hilo sahau. Labda nikwambie kitu, kama kuwachezea utawachezea hao hao, lakini sio mimi. Mimi ni mtu mwingine. Alafu nikwambie jambo, kama wewe Kigagula, mimi ni shetani mkatakamba, jini isiyewezekana. Sasa bugi step, alafu mimi nikuonyeshe njia.
Twende baba we. Oh, tukaone nasema twende baba we. Hey. Leo nasema twende baba we. Oh, tukaone jamani, twende. Nakatepa do nakatepa hapa upo nakatepa do nakatepa nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa po nakatepa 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 do nakatepa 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 do nakatepa nakatepa po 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 nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa po nakatepa po nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa po nakatepa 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 po nakatepa nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa nakatepa po nakatepa. Nakatepa po nakatepa. Mambo. Mambo. Mambo.
Naam, mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kutoa uchafu. Unaona vijana? Unaona vijana? Hii ni kazi ya Bibi Tamala akiwa sambamba na mzee Kasusa. Huyu ni bwa mdogo sana, ashabeba viroba vya korosho milioni 7. Kazi ya huyu bwana, kazi ya huyu bwana kuingia madukani na kuiba viroba vya unga. Huyu bwana ambaye tunamuona hapa ni mkubwa bingwa huyu. Huyu ni mwizi wa samaki kwenye mitumbwi. Mambo mambo, kazi ya huyu bwana huyu kazi yake kuiba maji majumbani. Mambo mambo, huyu kazi yake kuchukua pesa za wanakijiji wote wa kijiji hiki.
Ndio maana biashara iendelee. Ndio maana tujenge majumba. Tumekwama, ni watoe tu basi.
Mganga Pakacha, nimekuja kwa ajili yenu.
Sawa mganga. Tunakushukuru.
Nuru Dasale. Nuru Dasale. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke mama, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga tuondoke baba, ana huruma ye, kamgeuza mwanawe baba, kamfanya kitumbua ye. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamgeuza mwanawe baba, kamfanya kitumbua. We bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma we, kamgeuza mwanawe baba, kamfanya kitumbua ye.
Kwani mbona unielewi? Nirudishie mizigo yangu kabla nikanapa kuumbuka.
Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamfanya kitumbua ye. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, tafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua ye.
Kaka, yaani sasa hivi unadiriki kunywa pombe tena gongo kabisa, pombe kali. Maisha gani haya ambayo wewe umechagua kuyapitia? Kakaangu, hebu jaribu kubadilika kwanza. Focus kwanza akili yako kwanza, tulizana, tulia.
Sasa msikize niwaambie kitu hapa, wewe niache mimi kwanza, nataka nitumie akili yangu ili akili isinitumie mimi, umeelewa? Hii ndio starehe yangu iliyobakia sasa hivi. Hakuna tena starehe nyingine yoyote ile ambayo mimi inawezekana ikanifariji, wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunifariji mimi.
Nafahamu sana ni kakaangu, nafahamu sana, yaani nafahamu sana tena sana, kwa sababu yaani shemeji, hata mimi mwenyewe kwanza moja naumia kwa sababu shemeji nilimzoea. Yaani nikifika hapa nyumbani nitake nini nisipewe? Ni kama ugali tulikuwa tunakula, yaani hivyo. Sasa kwa hiyo yani usiumie sana mpaka kufika kunywa mapombe makali hivi, kwa sababu pombe kama pombe hizi hapa gongo hizi unaumiza nguvu zako, zinaharibu nguvu. Jaribu kubadilika ndugu yangu, kwa sababu hilo sio solution. Kunywa mapombe hivi sio solution. Sasa hivi toka mwanamke apotee yafika mwezi hujampata mwanamke.
Sasa mimi nikwambie, hakuna kitu ambacho mimi nachokuwa kinaniumiza katika moyo wangu kama mke wangu. Nimemzoea sana mke wangu sana,
Nafahamu sana.
alafu hakuna mwanamke ambaye mimi namthamini katika ulimwengu huu kama mke wangu.
Kwa hiyo nahisi kama alikuwa yupo kwa wanaume.
Wanaume, yaani wakati mwingine nakaa nafikiria, nawaza, lakini nakataa. Mimi mke wangu hawezi kwenda kwa mwanaume yote katika maisha haya, katika hii dunia. Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kumdanganya mke wangu mimi, ila kuna watu wamemficha mke wangu ili wanikomoe mimi, lakini sawa, wache waichukue hiyo starehe yangu, burudani yangu, wache wafanye wanachotaka.
Kaka, punguza sana hizo fikra, na ndio maana unapenda sana kunywa pombe kwa sababu kwanza una mawazo mengi
Wewe mama, maneno yako haya vitamini yoyote ngoja washinzi.
kaka.
Nini mbona potezea starehe zangu vipi wewe?
Hii pombe kwanza, ukipendelea sana kunywa pombe utamtafuta mwanamke muda gani? Mwanamke utamtafuta muda gani? Kwa sababu upo hapa tu, yani hufikirii chochote zaidi ya kunywa pombe. Mwanamke utampataje?
Wakichoka wataniletea mke wangu. Sasa hivi acha mimi ni starehe, huyu ndo atakuwa mke wangu. Wakichoka watamleta wao mke wangu mimi. Hebu tuache, nimekuelewa. Nipeke ndani kalale.
Sawa, twende, kwa sababu
Taarifa zako ndugu yangu nimezipata, ila kwa nini siku hizi unakuwa mlevi? Tatizo ni nini?
Ni kweli ndugu yangu, kiukweli siko sawa kabisa, na kinachotokea hapa nimejumuisha usingizi na uvivu, na kama unavyojua usingizi na uvivu ni vitu viwili tofauti, lakini vina mfanano mkubwa sana.
Kwa hiyo vitu vyote hivi navitumia kwa wakati mmoja. Ni kweli nakunywa sana pombe, na hii nakunywa pombe kwa sababu huenda ikawa ni kitu mbadala ambacho kinawezekana ikawa kinatoa kile ambacho nachokaa na kukifikiria kwa wakati mrefu sana au muda mkubwa.
Kitu gani?
Bila shaka wewe unajua.
Hapana, nieleze.
Unajua hata sasa hivi nilikuwa tayari nimeshajiandaa. Nataka tu niende kidogo nikastue kichwa changu. Tatizo ambalo linanisumbua sana ni mke wangu.
Ndugu yangu, tatizo lako wewe unajifunga wewe na biashara zako, basi mkeo haukumfunga, ila nakuondoa hofu. Mke wako yuko maeneo haya haya,
We,
ila hilo tatizo niachie mimi.
usiniambie.
Ila leo nilikuja tu kuitika wito, ila kesho nitakuja kikazi zaidi mapema. Nitakuwa hapa nimeshafika tayari. Nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa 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 hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa upo nakatepa nakatepa hapa upo nakatepa nakatepa Hapa upo nakatepa te nakatepa pa upo nakatepa te te nakatepa hapa upo nakatepa te te nakatepa nakatepa te te nakatepa hapa upo. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Oh, bunga bunga tuondoke, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma ye, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma we, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke baba, mchawi ana huruma we, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Nakatepa te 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 nakatepa. Nakatepa te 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 nakatepa hapa upo nakatepa te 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 nakatepa hapa upo nakatepa te te nakatepa hapa upo nakatepa te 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 nakatepa hapa upo nakatepa hapa upo nakatepa te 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 nakatepa hapa upo nakatepa te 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 nakatepa hapa upo nakatepa te nakatepa upo nakatepa te nakatepa hapa upo nakatepa te nakatepa hapa upo nakatepa te nakatepa pa upo nakatepa te te nakatepa hapa upo nakatepa te te nakatepa nakatepa te te nakatepa hapa upo. Bunga bunga tuondoke ba, mchawi ana huruma we, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua. Bunga bunga tuondoke, mchawi ana huruma we, kamtafuna mwanawe baba, kamgeza kitumbua.